Uchebe Yanga uko vizuri?
Mimi niko njema, we leta maneno mimi nikupelekee moto, niwapelekee watu.
Uko kamiligado kabisa.
Kamili gado, kamili gado kama Yanga klabu bingwa.
Hauna kuweweseka na kilichopo mbele yako dhidi ya FAR Rabat, Waarabu kutokea huko, wakija kwa ajili ya kuzisaka pointi tatu pale New Amani.
Wewe unaijua Guantanamo Bay? Unaijua Guantanamo Bay?
Mimi sijui.
Unaijua maana yake?
Mimi najua ni
Hilo ni gereza ambalo lilitengenezwa na mkoloni mmoja hatari mwenye hela zake duniani. Umenielewa? Ile gereza yeye ndo aliwekeza, alitafuta hela na akajenga gereza na alikuwa mtu wa kwanza kuwekwa mle ndani. Na watu walishangaa namna gani ametoka. Umenielewa? Hiyo Guantanamo lina mlango huu moja tu. Mlango huu. Yaani ukiingia umeingia mpaka kutoka mpaka wakwambie utoka. Sio kama magereza mengine ukiingia unajua wewe kwa kutokea. Aliyewahi shangaza hiyo dunia ni mtu mmoja tu. Alikuwa anaitwa Fasulafisi. Fasulafisi ndo. Sasa mimi nataka nikwambie tumeubatiza New Amaan Complex Zanzibar ni Guantanamo Bay. Hilo ni gereza ambalo wewe ukiingia umeingia, halina mlango wa kufanyaje na halina dirisha. Kwa hiyo AS FAR Rabat mwambieni Yanga ya 2021 22, 22 23, 23 24 ni tofauti kabisa 25 26. Yaani tofauti. Yaani mle ukiangalia wachezaji wa Yanga wanakuwa wanamwangalia, kila akiangalia kuna wakina Messi utakuwa unawaona mle. Lamine Yamal unakuwa unawaona. Kina Ronaldinho Gaucho, yani kazaliwa upya ndani ya Yanga, unakuwa unawaona. Wao wenyewe wanakuja kufanya surprise kwamba ya Yanga ni ya namna gani. Sisi hatutaki kuambia tu watu mapema namna gani. Ndio maana tukamwambia come Guantanamo Bay. Njoo kwenye Guantanamo Bay. Hapo ndo maajabu yanaenda kuzaliwa. Maajabu ya dunia ndo yanaenda kutokea pale. Yanga tunavyowatesa Waarabu. Tunawapasua pale New Amani, tukiwafuata kwao tunawapasua tena.
Uchebe Yanga unaongea kana kwamba mchezo huo ni mwepesi sana kwa Young Africans.
Mimi nataka nikuhakikishie, ile grupu tulilopo sisi, ile grupu hakuna kiumbe chochote Afrika hii kinaweza kapangiwa na wale watu na akatoka, except Yanga tu. Yanga ile kundi angekuwepo Man City, PSG, Barcelona, Yanga bado angeongoza kundi, nawaambieni 2025 26.
Kosea heshima mpira Uchebe.
Tema mate, ati unashangaa nini?
Uchebe unakosea mpira heshima.
Narudia tena, tema mate, ati unashangaa nini? Sawa? Ile kundi la Yanga fanya angekuwepo Man City, PSG na Barcelona, Yanga yumo mle, Yanga anaongoza kundi. Mimi leo nawaambia na nawahakikisheni leo, Yanga ataongoza kundi dhidi ya National Real, AS FAR Rabat na JS Kabylie. Hao wote ni mabingwa zaidi ya mara tatu CAF. Maana kuna wengine wanaweza kaja na rekodi zao za ajabu wakidai mbona na wao walishacheza na mabingwa wa CAF. Nani? Unakumbuka Simba wakati anacheza National Real Bamako hajawahi kuwa bingwa wa CAF. Uongo kweli? Alicheza na Al Merrikh ya Sudani. Sio? Hajawahi, amekuwa bingwa mara moja. Na ni ukanda wa nini? Al Merrikh yuko ukanda wa CECAFA, hayuko UNAF. Mimi leo nimepangiwa na watu wa UNAF. Ukanda wa UNAF peke yake. Magwiji wa mpira Afrika unazungumza ukanda wa UNAF. Sisi tunaelewana vizuri? Magwiji wa mpira Afrika wanapatikana ukanda. Katika ukanda wa UNAF nimeingia mimi CECAFA. Naenda kutunishana nao msuli. Papatu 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 wane, leta maneno, leta vigingi, leta nini? Mimi natakiwa niongoze kundi. Na nikiongoza kundi nampa option hao Waarabu watatu wakae vikao, wajadili nani aje huku. Si umenielewa?
Kwa nini Uchebe, unaongea kwa kujiamini kwa kiasi hiki, nini ambacho huenda watu hawajui kuhusu Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa FAR Rabat?
Mwarabu sijaiogopa kabisa. Cha kwanza, hakuna Mwarabu mimi naye muogopa. Nataka nikurudishe kihistoria. Nishaicheza na klabu Africain ya Tunisia wakati mimi naingia kwenye group stage ya kwanza. Umenielewa? 2022-23. Group stage ya kwanza 2022-23. Yaani mimi nikiwa na akili zangu timamu, natambua mpira ni nini, thamani ya wachezaji, heshima ya kikosi. 2022-23 ninamtoa klabu Africain. Namtoa klabu Africain kwake Tunisia. Ana mashabiki uwanja mzima zaidi ya 60,000. Mimi natamba pale, nikampangua, nikaenda group stage. Group stage nilipambana na Waarabu, nikawagaragaza, nikapita lile kundi, nikaja robo finali, nikaja finali. Finali nikampiga nani? MC Alger, USM Alger nyumbani kwake, bingwa. Namfunga bingwa wapi? Nyumbani kwake. Ukanda wa UNAF hiyo tunazungumza. Tunakuja na inshia robo finali. Namtoa Belouizdad kwenye group stage. Ananifunga goli 3 na kuja nampiga goli 4 nyumbani. Namtuliza mshono, namwambia anakuacha hapa, mimi na National Real naenda robo finali. Na kuja kutolewa robo finali kwa makando makando na mweusi mwenzangu. Nikasema is okay, na wewe utakipata cha mtemakuni. Akatolewa na Esperance de Tunis. Uongo kweli? Nakupa hiyo. Mimi hiyo haijatosha. Nimekuja naishia group stage. Na garagaza watu hapa. Naonyesha na wika mimi kidume. Leo unaniambia Mwarabu. No, Mwarabu naye muogopa. Hakuna Mwarabu. Na mimi ukiangalia AS FAR Rabat na Yanga, AS FAR Rabat aje kama underdog. AS FAR Rabat anakuja kama underdog. Yanga ni giant club. Current performance. Current performance. Consistency, current performance. Yanga yuko juu. Toka 2021 22 mpaka 25. Yanga mimi sijatoka kwenye hii michuano ya CAF nikarudi nyuma. Yeye alikuwa amerudi nyuma, ameenda kujipanga, amerudi sasa hivi. Sasa nakutana mimi ambaye nimeshajua yani mikiki mikiki ya sasa hivi, figisu figisu za mpira huu wa kisasa. Yeye anakuja sasa hivi kusoma mbinu zipoje kwenye mpira wa kisasa. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo AS FAR Rabat lazima kwanza aniheshimu, aje kama underdog, na anakuja kama underdog. Mimi ni Giant Club. Kwa hiyo mimi naenda yule namvaa kama ninavyotaka. Namchukulia kama Belouizdad, namchukulia kama klabu ya African, namchukulia kama nani? USM Alger. Wala sitetemeki. Nampasua hapa hapa.
Nani ana haja ya kujifunza kwa mwenzie? Simba kwa Yanga au Yanga kwa Simba?
Simba anatakiwa ajifunze kwetu. Simba anatakiwa ajifunze kwetu. Na hilo somo tumelitoa msimu uliopita. Sasa amesha nusu finali, amecheza finali ya shirikisho. Timu ya kwanza ukiwa na akili zako timamu kuiona inacheza finali ni nani? Nakuuliza. Timu ya kwanza kuiona inacheza finali
Kwenye michuano ipi?
michuano ya CAF ni nani?
Ni nyingi, maana hujaniambia za wapi.
Michuano ya CAF wewe sema nyingi kivipi? Mimi nimeshakwambia michuano ya CAF.
Michuano ya CAF nishamuona Ahali, nishamuona Mamelodi.
Nakwambia Tanzania.
Unamaanisha Tanzania?
Sasa sema Tanzania nani? Klabu ya kwanza kuiona inacheza finali klabu.
Nimewashuhudia wote Simba na Yanga.
Nimekuuliza timu ya kwanza. Timu ya kwanza timu gani kuiona inacheza? Ukiwa na akili zako timamu, hujavuta mirungi, hujavuta bangi, hujanywa pombe, una akili zako timamu za football, timu ya kwanza kuiona inacheza finali michuano ya CAF ni timu gani?
Nilimuona mwekundu wa Msimbazi, Simba.
Alafu wewe umeanza juzi kuja kwenye mpira. Wewe umekuja juzi wewe. 2022 23 nani amecheza finali?
Uchebe, unanilazimisha nikujibu unavyotaka.
Nakuuliza.
22 23 nani amecheza fainali?
Young Africa
Simba alikuwa wapi msimu huu? Nakuuliza wewe, Simba alikuwa wapi?
kwa kimataifa.
Mataifa gani alikuwepo?
Wanacheza CAF Champions League.
Wapi alisha wapi?
Aliishia hatua za makundi.
Sasa unachobisha nini Yanga kwamba ametoa somo kwa Simba? Yanga bado tunatoa somo. Sisi ndio tumewavuta Simba kucheza nini? Fainali ya CAF. Baada hapo leo tunaenda kumfundisha kucheza fainali ya klabu bingwa. Inachezwa vipi? Na anatakiwa anze vipi mipango?
Kwa hiyo Yanga mpaka klabu bingwa.
Nakwambia tena hapa. Nakupa simple logic. Umeelewa? Simple mathematics. Umeelewa? Jambo moja tu. Mimi leo nimepeleka timu Zanzibar. Nimeondoka hapa Benjamin Mkapa. Watu naona maneno na wasikia, sio kwamba sisikii kwamba eti Yanga inaogopa uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga sijui namuogopa nani? Muulize jambo moja mwenye akili timamu. Yanga hapa Benjamin Mkapa, hatua ya awali tumeshinda zote mbili hapo, tumeshinda home and away. Umenielewa? Hatua ya pili tumeshinda goli mbili hapa. Simba niambia hatua ya awali na ya pili. Ipi kashinda kwa Mkapa? Ipi kashinda kwa Mkapa?
Mechi zake alikuwa anazimaliza ugenini.
Alikuwa anamaliza ugenini, mimi nilikuwa sishindi ugenini. Nani amevuka na magoli mengi kati ya Simba na Yanga? Nakuuliza, kati ya Simba na Yanga nani amevuka na magoli mengi? Eh? Sasa ni nani ambaye kwamba leo hii uwanja wa Benjamin Mkapa unamfavor ni nani unasema? Nakuuliza. Mimi game zote mbili nimeshinda nyumbani. Yeye game zote mbili amevuna alama moja. Alama mbili.
Kauli ya Ahmed Ally anasema baba ami chumba.
Kamwambia hivi. Hiyo kauli yake aliyosema baba hami nini? Mwambie hivi. Mwanaume anatafuta ugenini. Umenielewa? Na mbwa anawinda polini, analeta nyama nyumbani. Hakuna mbwa anayewinda nyumbani kupeleka nyama polini. Umenielewa? Kwa sisi tunaenda kuwinda, tunawaletea familia ile. Mwanaume hashindi nyumbani. Mwanaume anashinda kwenye mahangaiko. Umenielewa vizuri? Kwa kuna utofauti. Yeye aliyebaki nyumbani ni nani? Na kuuliza aliyebaki nyumbani ni nani?
Shukrani sana Uchebe. Kujibu
Mwanamke kazi yake kufua, kupika, kuosha vyombo, kutandika kitanda. Mwanaume kashughulike huko, leta chakula tule familia. Umeelewa? Kwa mwanaume ameenda kazini, mama na familia imebaki wapi?
Shukrani sana Uchebe.
Nauli 500.